Akisomewa mashtaka hayo mahakamani hapo na mwendesha mashtaka wa serikali Gibson Taware mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Nemes Chami, amesema kuwa mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo Januari 19 mwaka huu saa 6 mchana huko katika kijiji cha Iyula wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, ambapo bila halali alimbaka na kumpa ujauzito mwanafunzi mwenzake wa kidato cha pili mwenye umri wa miaka 17. Aidha, mwendesha mashtaka wa serikali Gibson Taware ameongeza kuwa aliyepewa ujauzito na aliyetoa ujauzito wote walikuwa wanafunzi wa shule ya sekondari Idigima kidato cha pili, ambapo upelelezi wa tukio hilo umekamilika na ameomba tarehe nyingine kwa ajili ya kusomewa hoja za awali. Kwa upande wake, mtuhumiwa Crispin Kibona amekana shtaka hilo na hakimu wa mahakama hiyo Nemes Chami ameahirisha shauri hilo mpaka tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa tena. Kutoka hapa katika viwanja vya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Songwe, Manuel Kaminyoge, EATV.